Kuhakikisha kwamba kusudi, namna gani utadumu kwenye kusudi. Jambo la kwanza tumeona ni msingi. Tafuta kujua msingi wa kila kitu uko kwenye nini. Lakini jambo la pili, elewa maono yako kiundani. Jielewe wewe mwenyewe kwanza. Unajua lazima ujue udhaifu ulionao na nguvu ulizonazo na uwezo ambao unaweza kufanya. Unaweza kufanya mpaka wapi na ni wapi basi unahitaji msaada, wengine waje wakupush. Kuna ile kufa na tai shingoni, tuna msemo wetu wa Kiswahili tunasema anakufa na tai shingoni. Yaani anaweza, sisi tunasema maskini jeuri. Unakufa huku na wewe ni maskini bado. Hutaki kusaidiwa. Unaweza bwana tukusaidie, za hamna, hii naibeba mwenyewe. Hii naiweza hii, wala msipate shida. Sasa ukishakuwa ni mtu wa kutaka kuliishi kusudi, umejua msingi, sasa elewa maono yako kiundani. Haitoshi tu kusema najiona mimi kuwa mfanyabiashara mkubwa. Haitoshi. Chimba, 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 chimba. Njoo, njoo ndani, njoo. Fungua vitu, jenga msingi kwenye yale maono ulionayo, ili dhoruba itakapokuja. Hujawahi kuona watu wameanza biashara ghafla, alafu dhoruba ikaja, upepo kidogo tu pap, na pressure chali kaenda peponi. Hujawahi kusikia hiyo kitu? Ndiyo. Kwa nini? Kwa sababu wakati amepata maono, amejua kusudi lake la kuishi, hakuwa amewekeza kwa kina, hakwenda chini. Jamani, hakuna gorofa litakuwa refu kama msingi wake ni mfupi. Hili gorofa baada ya muda litafanya nini? Litaanguka. Sasa kitu ambacho kinatokea ni kwamba kama unataka kuenda chini na kwenda juu zaidi, maana yake unatakiwa uelewe maono yako. Elewa maono yako ni marefu kiasi gani, yana upana kiasi gani, yanafika mpaka wapi, na ni nani anahusika na wewe. Usije ukafikiria kila mtu anakuhusu. Ndiyo, hata mimi naongea hapa, saa nyingine wewe hauhusiki na hapa. Kila mtu ana mahali pake. Kila mtu ana mahali pake. Kuna watu ambao wanakuhusu wewe. You need to know them. Lazima uwajue ni nani anafikishiwa hapa kwa wakati gani, lakini mimi ninajua nini. Lakini pia elewa kuwa Yesu ndiye mjenzi. Tumehamasishwa sana kwenye ma TV, kwenye na nini kwamba pambana pambana. Huwa nasema jamani, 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 tusisahau kwamba Yesu ndiyo mjenzi. Kristo ndiye anayejenga. Biblia inasema Bwana asipoujenga mji, wanaojenga wanafanya nini? Wanafanya kazi bure. Maana yake unaweza ukawa na huduma yako, kama Kristo sio mjenzi kwenye hiyo huduma, hiyo huduma unayoifanya ni kazi bure. Unaweza ukawa na biashara, unaweza ukawa na maono makubwa ya vitu mbalimbali, lakini kama mjenzi wake sio Kristo Yesu, hicho unachokifanya ndugu yangu ni bure. Sasa anahitajika mjenzi makini, anahitajika mjenzi mbunifu ambaye anajua udhaifu wako. Kumbuka, hata kama utaelewa maono yako kinaga ubaga, hata kama utatambua sasa mimi niko hivi, bado kuna mmoja aliyeshikilia hatima yako, bado kuna mmoja ameshikilia pumzi yako. Atukuzwe yeye ambaye anatufanya tunakuwa na nguvu ya kupata utajiri. Si unaona sasa? Sasa kama wewe huna urafiki na huyo, kama wewe humtambui kwenye mambo yako, hauoni kwamba kwako wewe ni hasara? Mungu atusaidie kwamba tuelewe mjenzi ndiye Yesu pekee, na kwamba hayo maono sio ya kwako kama tulivyosema awali, ila kuna Mungu aliyekutuma uje ufanye hayo maono, na ndio yeye atakaye kulipa. Sio tu amekutuma. Mtendakazi anastahili ujira wake. Mtendakazi anastahili ujira wake. Kwa utalipwa kwa sababu umefanya kazi. Utalipwa kwa sababu umefanya kazi, na sio kila kazi, kazi uliyotumwa. Ngoja nikupe mfano mfupi. Ikiwa mimi hapa nimekutuma kazi, kafagie kutoka pale mpaka pale, mwambie fagie pale, sawa? Wewe bwana fagia, nitakulipa 15,000. Tumekubaliana. Halafu wewe hukufagia, ukaona kuna kazi nyingine imetokea ya kubeba matofali. Umebeba matofali, kazi umefanya hujafanya? Umefanya. Sasa mimi nakuja, Nauliza, bwana, njoo uchukue ujira wako. Unasema bwana, afadhali umekuja, maana njaa kali kweli kweli. Nasema ehe. Unasema bwana, nimekuja unipe hela yangu sababu nishafanya kazi. Kazi gani? Nimebeba matofali. Ndio niliyokutuma? Hapana. Basi aliyekutuma kubeba matofali ndiye atakaye kulipa mshahara wako, si ndio utaratibu? Huwezi kulalamika kwa sababu mimi na wewe tulikubaliana kufanya nini? Kufagia. Sasa kuna watu nahisi wanajituma kufanya kazi za watu wengine, halafu wanategemea Mungu awalipe mshahara kwa kazi za watu wengine. Ngoja nikwambie, utamsaidia mtu kazi yake, alafu wewe hautalipwa na Mungu kwa sababu wewe hufanyi kazi yako. Ndio mambo haya ya machimboni huku. Wewe hufanyi kazi yako, kwa hiyo hautalipwa na Mungu kwa sababu Mungu amesema kahubiri Injili. Mfano tu, kahubiri Injili, watu wangu wanapotea. Wewe ulipokuja huku ukaona kuhubiri Injili sio dili sana, ukasema sasa hivi naenda kufungua viwanda. Unafungua viwanda, una kazi ya kumsumbua Mungu sasa kwa maombi. Mungu niinue, nionekanie. Hawezi kukuonekania kwa sababu wewe ulitumwa ukahubiri nini? Injili. Wewe umekimbia, umedivert, na hamna mshahara kwa watoto wakaidi. Wewe umekimbia kazi. Lakini pia elewa kwamba maono ulionayo ni ya Kristo mwenyewe. Kwa hiyo kataa kuabudiwa. Kataa kuabudiwa. Si namna gani tutadumu hapa kwenye huduma? Kataa kuabudiwa. Wewe sio Kristo. Kristo ni yule aliyekutuma. Hapa watu wanataka kuabudiwa, wengine wamedanganya watu, wanasema wewe nisujudie tu, ukishanisujudia mimi ndio umemsujudia Kristo. Hakuna, haipo hiyo. Ukiona unasujudiwa ujue wewe sasa unafanya mambo yako. Maono kama ni huduma, kama ni mchungaji, kama ni sijui ni mwinjilisti, ni mwalimu wa neno la Mungu, sijui nabii, sijui mtume, wewe ndugu yangu, kama unataka upatane na Mungu vizuri, hakikisha watu wanamsujudia Mungu, sio wewe. Yaani kuna watu wanaogopa wachungaji kuliko anavyomwogopa Mungu. Ndio. Huku nje anaweza akadanganya kabisa, akapiga watu saundi, tunaita sisi vijana siku hizi, akawadanganya watu huku nje, lakini akifika mbele za mtume, mbele za mchungaji, sijui askofu, hawezi kudanganya, ni mkweli wa mwisho. Sasa anamheshimu askofu au mtumishi yoyote yule kuliko anavyomheshimu Mungu. Huko ni kuabudiwa. Kumbuka, Mungu hawezi kushirikishana na mtu utukufu wake. Atahakikisha hudumu. Ndio tutasikiaga baadaye, si wewe mtumishi yule alikuwaga mtaa ule pale kule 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 ng'ambo kule, sasa hivi yuko wapi? Hatuelewi yuko wapi bwana, dunia hii ina mambo mengi. Kumbe huwezi kudumu kama unapenda kuabudiwa. Hata ningekuwa ni mimi kwa kweli, imagine mimi ndo nimekuajiri, eh? Au wewe mwenyewe fikiria umemwajiri mtu, Alafu mtu akifika pale yeye ndo bosi kuliko wewe. Bwana wewe. Alafu bado mwisho wa mwezi anasubiria tena mimi ndio nifanye nini? Nimpe hela. Wakati yeye ndio bosi kuliko mimi sasa hivi. Hapana, haiwezekani. Kila mtu ale kwa urefu wa kamba yake. Kwa hiyo sasa ndivyo ambavyo tunamfanyia Mungu. Haiwezekani Mungu akatulipa wakati sisi tunataka kuabudiwa, tunataka kuheshimiwa kuliko. Yaani bwana mchungaji anaingia, watu shh, walikuwa wanapiga kelele, wamesahau walipo wawili au watatu kwa jina la Bwana yuko katikati yao. Wamesahau kwamba jamaa alikuwepo katikati yao, tayari yupo sasa anayekuja. Saa zote yalikuwa yamekaa. Sasa hivi sasa tusimame, tusimame, tusimame. Who are you? Wewe ni nani? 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 Wewe ni nani? Unataka kuabudiwa, hauwezi kwenda mbali. Lakini kitu kingine, ukitaka kudumu, jikite kwenye lengo la awali.
La kazi uliyopewa. Mungu atusaidie sana. Usifanye kile kitu ambacho kila mtu anafanya. Jamani, baki kwenye lengo uliloitiwa. Usifanye kwa sababu fulani anafanya. Na hapa ndio shida. Ndio tunaacha sasa kuhubiri kwa sababu nimeona mwingine ananishuhudia anasema, unajua mimi nimetokaje tokaje? Unajua mimi nimetokaje tokaje? Ha. Mimi bwana nilikazana kuhubiri zaka na matoleo, kupanda mbegu, sijui kufanya nini, hapo ndio nilipochomokea. Sasa mimi nakumbuka kabisa Bwana ameniita niwahubirie watu utakatifu na kudumu katika maisha ya kumpendeza Mungu. Ninaachana na hiyo kwa sababu naona kwamba sasa ninajaribu kuingizia ingizia. Ukitoa zaka, yani nakomeshea mle ndani ili mradi tu utakatifu uwepo, ili nisigombane na aliyeniajiri kule, lakini angalau na mimi kidogo nifananie na wengine. Mbona wengine wanaongelea tu hapa alafu hawagusi mambo mengine huko? Baki kwenye lengo lako, baki kwenye lengo lako la awali. Kile alichokuitia Mungu ndio hicho hicho kitakachokuchomoa. Jamani, sio wote lazima tuwe na mega church. Wachungaji, sio wote lazima tuwe na kanisa kubwa la watu 10,000. Sio lazima, sio lazima. Tumeitwa tu tuwe na watu 6 basi wanatutosha. Wanatutosha. Ili mradi wanabadilika, wanamuona Mungu katikati ya maisha yao na Mungu anatukuzwa kwenye maisha yetu. Safi. Tumejireproduce, watu wamebaki safi, watu wanaelewa, mambo yanakwenda. Lakini tusiige kwa sababu mwingine yuko vile na mimi basi niende vile viwango vile. Tutakufa kabla ya wakati, kwa sababu hujui mwenzako analipa gharama gani. Baki kwenye lengo lako la nini? La awali. Haleluya. Sasa kitu kingine pia katika hicho, usiige. Hapa tunaguswa wengi hapa. Kila kinachokuja ubiri. Sasa kama sasa hivi kulikuwa na janga sijui la corona hapo, basi ujumbe Jumapili namna ya kushinda corona. Wewe hujapewa hata huo ujumbe na Mungu namna gani ya kushinda corona, lakini kwa sababu unafikiria ndio watu wanachotaka kukisikia, basi unakileta. Hatuhubiri watu wanataka kusikia, tunahubiri kile Mungu anataka watu wafanye nini? Wakisikie. Kumbuka, anayejua mioyo ya watu sio wewe, ni Mungu. Kwa hiyo Mungu anawekaga kitu ndani yako ambacho kitakwenda kutatua matatizo ya mioyo ya nini? Ya watu. Watu wana vilio, watu wana mahangaiko. Sasa wewe una jukumu moja tu la kumsikiliza Mungu akupatie vile vinahitajika kwa ajili ya mioyo ya nini? Ya watu. Usiige. Watu hadi sauti, hadi sauti. Mimi hapa sinaongea, kuna mwingine sasa sala anahangaika kuniiga ili aje na yeye afanye nini? Aongee kama mimi. Usiige, usiige eti. Hujui mimi nakunywa nini asubuhi kabla sijaongea. Usinige. Huwezi jua, huwezi jua. Usiige sauti yangu unaona inavyoongea. Huwezi jua mimi mwenyewe napiga push up, huwezi jua. Usiige. Saa ile unaiga tu tayari kikohozi. Saa ile tu unaiga tayari umeteguka. Tusiige. Ndio, nakumbuka siku moja kisa hiki kilitokea. Nilikuwa namuiga babangu namna ya kuhubiri. Haleluya mguu juu, haleluya mguu juu. Mzee akishika madhabahu pale anahubiri, moto unashuka, yani nikasema yeye na mimi siku moja. Yeye nimeshika haleluya tu nikaona mguu kama unauma hivi. Sio mimi, ni yeye. Usiige. Saa ile upako wake umeshuka ni yeye. Usiige, usifanye mbwembwe. Kuna mwingine anaiga hadi sauti. Ukikaa kwa nje unasema hivi ndio yule au ni yeye au sio yeye? Acha kuiga na sauti za watu, acha, acha, acha. Baki kwenye lengo lako la. Amen. Halafu uwe makini na aina ya watu unaotembea nao. Zingatia maono yako. Haleluya. Zingatia maono yako. Ni nani unaongozana naye? Ni nani umembeba kwenye nini? Sio shida, sio shida. Usiwaze sana. Yesu mwenyewe alikuwa na watu kama kina Yuda Iskarioti. Sawa? Hawa ni wasaliti. Lakini kuna wasaliti ambao ni wazuri. Kwa sababu Yuda asingemsaliti Yesu, akikweli Yesu asingekufa. Kwanza asingekamatwa. Kwa tunamshukuru Yuda kwa kazi aliyoifanya. Sasa jua watu unaoenda nao wanakwenda kukutimizia kusudi. Saa nyingine sio kwamba ni wazuri, Saa nyingine tu ni watu sahihi ila ni wabaya wote. Hapa napo tuangalie. Sasa Mungu nipe tu watu wazuri. Usiombe watu wazuri, watu wazuri hawapogo sana. Sana. Kwanza watu wazuri mara nyingi hawafanyagi mambo sahihi. Omba watu sahihi. Hawa wanaweza wasiwe wazuri, hawa wanaweza wakawa wabaya kabisa. Ukimwangalia unasema hivi huyu yuko serious kweli na mimi? Kila saa ukija anakupinga, anakupinga, hamna, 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 anakukatisha, anakukatisha. Na jamani tusikilizane, hamna, hamna, wewe umezidi. Lakini huyu ndio mtu sahihi kwa sababu anapokuchallenge anakujengea hamasa ya wewe kufika. Angalia umembeba nani. Kuna wengine wanafiki, anakwambia tu mtumishi hapo safi, mtumishi hapo, yani leo umenikuna moyo, umenibariki. Kumbe anasema huyu ndio mjinga wa mwisho, huyu hafiki mbali huyu, na tumemtegea mtego pale, siku akivuka huyu atashangaa mambo yake. Wapo. Wewe unawaona wanakupigia makofi, unaona wanakuchangia na sadaka kwa kama ni mtumishi, unaona wanaingia pale wanakusifia, wanasema oh, baba yetu anaingia, unajua hapa nina watu. Una watu tena, ukiona watu wanaokupigia makofi sana, hao nao sio watu wazuri. Sio watu wazuri, sio watu wazuri. Ni bora uingie sehemu hadi wewe mwenyewe unajistukia, hivi ni hapa hapa. Jamani mpo? Wanakuambia tupo mzee, tupo, usiwe na wasiwasi, tupo. Yaani hapa angalau unaweza ukaona hivi nina watu hapa. Lakini wale kila dakika zidumu fikira za mchungaji, zidumu fikira, hawa hawaendi na wewe popote, hutadumu. Siku akiamua kukupiga ngwala, hutoamini kwamba ndio wale walikupiga ngwala, na matokeo yake utalia usiku na mchana, halafu hutaona tumaini tena. Hapo unasema Mungu, kama kweli umeniita, jidhihirishe juu ya watu hao. Ajidhihirishe nini mzee? Mungu ni kweli kakuita, ndio hivyo kashakuita. Sasa wewe ni wewe, kwa sababu haukujua ni watu gani unatakiwa kuenenda nao. So you have to be sensitive. Lazima uwe makini na aina ya watu unaoenda nao. Haleluya. Lakini hili sasa linatuhusu sisi wachungaji. Take care, mjali sana yule ambaye uko chini yake. Uko chini ya mtu kama ni askofu mjali yule uko chini yake, mjali, mheshimu. Ndio, mheshimu sana yule uko chini yake. Yaani anaitwaga baba wa kiroho. Kumbuka, kuwa chini ya mtu ni agano. Tunaweka agano tunapokuwa chini ya nini? Ya mtu. Lazima umheshimu yule uliyemuita baba, kwa sababu umeingia naye agano. Kumbuka, baba habadiliki. Hapa sasa waumini, kama kuna muumini kaja huko kwenye chimbo sasa niongee na wewe muumini dakika moja. Wale ambao tuna waumini kila mahali, baba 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 baba. Jamani Paulo siku moja akawaambia watu, jamani mmezidi. Mna baba mmoja tu. Maana sasa kila ukicha baba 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 baba. Baba jamani habadiliki. Wewe una baba wangapi? Una baba wangapi? Baba zako wangapi? Si baba ni mmoja tu. Baba anatakiwa awe ni mmoja tu. Ndio, baba ni mmoja. Lakini unaweza ukawa na mentors, walimu mbalimbali. Si ndio? Yuko mwalimu wa physics, huyo ni mwalimu mwingine anajitoshea. Yuko mwalimu wa mathematics, yuko mwalimu wa science kim, yuko mwalimu wa jiografia. Wote hawa ni walimu tofauti, lakini wana lengo la kukuequip, kukukamilisha wewe.